Samba, habari gani?
Sawa sana.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Hii ni Patanisho eh?
Yes.
Zima radio kama umeweka radio hapo kando tafadhali, naomba.
Basi nisemishi.
Zima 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 kwa sababu hatutaweza kuwasiliana kama umeweka radio juu. Umezima, umezima eh?
Nimezimisha. Ndio.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na baba mzazi?
Mimi baba yangu nilimchukua memory card yake.
Ulichukua
Memory card.
memory card kwa simu,
Ilikuwa kwa redio.
kwa redio?
Ndio. Nilichukua nikaenda nikauza. Ndio sasa baba akaanza kuniuliza akiwa mkali. Ndio nataka nimuombe msamaha.
Alijua ni wewe ulichukua?
Nilikuwa tu mimi na yeye wawili.
Mulikuwa tu wawili.
Ndio.
Kwa hivyo ni alijua tu kumbe kwamba ni wewe ndio lazima uwe umechukua hiyo.
Ndio.
Na ulimwambia?
Alinipigia simu ndio akiniuliza.
Ukamwambia nini?
Mimi ndio nilichukua.
Oh, kwa hivyo ulikubali kwamba ulichukua.
Ndio.
Na ukamwambia ni kwa nini ulichukua?
Sikukuwa na kitu yoyote kwa mfuko, sasa nikauza.
Haukuwa na chochote kwa mfuko ukauza. Sasa ndugu yangu bana, wewe ni kijana, hata wewe si kijana, wewe ni mzee, miaka 29 bado unachukua mali ya babako kwenda kuuza memory card ya redio eh?
Ndio.
Hii ndio kitu umewahi kuuza ya kwanza ama kuna mingine pia umewahi kuuza?
Hiyo sasa ni ya kwanza. Sasa nataka tu nimwambie nikipata ingine nimletee.
Na sasa uko wapi?
Sai niko nini? Webuye.
Hauko karibu na baba?
Niko na yeye.
Okay, na mmekuwa mkiongea tangu umkosee hiyo Disemba?
Niliongea tena yeye mara moja.
Uliongea tu naye mara moja?
Ndio.
Akakwambia nini?
Hakuna kitu yenye alisema.
Kwa hivyo mpaka wale hawajai hata kupiga simu kujulia hali.
Ndio.
Ni kama ani tayari ashakulaani.
Ndio.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nikikupatia nafasi uombe msamaha kwa baba eh?
Sawa.
Halo?
Halo, naongea na mzee Kakai?
Eh,
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kijana wako ametutumia SMS hapa akituambia alikukosea na anasema angependa kukuomba msamaha.
Kijana gani huyu?
Huyu kijana anaitwa Samba.
Ah, nikoseaje?
Okay, anasema kuna vile alichukua sijui ni memory card kutoka sijui ni kwa redio.
Alichukuaje pia kuniomba? Yeye ni kabisa kuna kazi.
Na ndio maana anasema alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Bwana Samba,
Naam.
Omba baba msamaha.
Alo papa.
Oriene we.
Alo pa.
Eh.
Yakula kwa Radio Jambo.
Eh.
Ikile kudene na kudene ni yawe na markati yako.
Okay.
Samba, omba msamaha kwa Kiswahili tukusikie ndugu yangu bana.
Sasa wewe ninakuomba sasa msamaha unisamehe.
Sasa unaniwewe kwa hewa kuomba msamaha ni ulichukua bila kuniomba ni baba yako ulikuja kama hii.
Basi nitafute nyingine sasa nikuletee.
Ah, sawa sawa, asante.
Umenisamehe?
Okay, Bwana Kakai.
Yes.
Huyu kijana unasema uligundua kwamba alikuwa ametoa hiyo memory card kwa hiyo redio yako?
Alikuja kunitembelea lakini alitamani na hakuniomba, lakini nimesema asante kuomba msamaha.
Hakukuomba, alitoa tu.
Mimi nakaa kama sasa nimenunua shamba huko. Na niko Tombo.
Ah, okay.
Mwambie apitieko pole bidii, ndugu yake alianguka na pikipiki, tumeshona chana.
Oh, pole sana. Ndugu yake mdogo ama mkubwa?
Mtoko ile mwingine anaitwa Fili.
Oh.
Lakini tumesema yote ni ya Mungu.
Ukweli. Kwa hivyo hauna shida na yeye, wewe umemsamehe.
Sina maneno, alete tu haraka.
Ala, tafute wengine alete haraka.
Haraka.
We Samba, unasikia?
Nasikia.
Babako ana shida lakini anasema tafuta hiyo replacement ulete haraka.
Haraka.
Basi nitafute nimpelekee.
Na hiyo tabia ya kuiba ama kuchukua kitu ya baba bila ruhusa uachane nayo ndugu yangu, eh?
Asante. Eh.
We ni mtu mzima unafaa.
Ukitamani kitu unaomba.
Unaomba, ukitamani kitu naomba.
Ndio, alafu yeye
Eh.
ni mtu ya kanisa, hata amewacha kanzu kwangu, alafu nao nachukua bila kuomba.
Ni mtu
Wacha nicheke.
Sasa baba umeamua kumchomea sasa. Ni mtu wa kanisa.
Hata amewacha kanzu kwangu. Lakini asante. Mtoto mzuri uomba msamaha na hivyo.
Kweli mtoto mzuri huomba msamaha.
Basi na Mungu ambariki.
Na Mungu ambariki. Kwa hivyo umemsamehe au haiko kwa roho yako, kwa hivyo ajue kwamba wewe hauna shida na yeye.
Thank you very much.
Ah, Samba umesikia?
Haya.
Nimesikia.
Baba ni mtu wa roho safi, hana maneno mengi, kwa hivyo wewe hakikisha umerudisha hiyo kitu ulichukua, na next time ukitaka kuchukua kitu omba mzazi ruhusa.
Alafu
Haya, haya, ehe.
Alafu
Yes.
nasema hivi,
Yes, Bwana Kakai.
mimi natoka Tombo, alafu nakaa kama hii.
Ehe.
Mtu wa heshima kabisa, nimekuwa polisi miaka 30, nimeretire na kula mali yangu polepole. Mtoto akitaka kitu aombe.
We ni retiree, unakula mali yako polepole.
Pole pole, siombange mtu.
Wewe mtoto akitaka kitu aombe.
Aombe wake. Asante very much.
Nashukuru sana Bwana Soita Kakai, tunakuheshimu sana, wewe ni mzee wa busara, na natumai kwamba baada hapa mtaongea na kijana wako hata zaidi, eh?
Asante kutoka Tombo. Asante sana.
Asante sana. Samba, umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Baba amekusamehe. Kwa hivyo tafadhali enda ununue hiyo memory card urudishie baba, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana, asante sana na muwe na siku njema.